Kusema ni mengi, wamekuja watumishi wa Mungu, wachungaji na mashehe. Lengo letu kubwa ni kuzungumzia amani inayokwenda kutegemewa kuvunjika siku za usoni. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu hatuwezi amani haivunjiki. Lakini kutokana na matamshi ya baadhi ya wanasiasa wanaohisi kufanya hivyo ndio kujenga nchi au kubomoa nchi ndio sababu yao kuwa viongozi. Hili ni jambo linalotakikana lijadiliwe na viongozi wa dini. Na vile vile tutajadili na kusema maneno anayotoa Humphrey Polepole yuko nje. Yuko nje, jana ametoa maneno makali na amezungumza maneno makali, anasema mimi kwa nini mnanijadili Tanzania? Lakini mimi najua kwamba Humphrey umeshajiuzulu vyeo vyote. Kulikuwa na sababu gani ya kuifuatilia Tanzania? Tutazungumzia makundi yanayomtukana rais na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa ni watu wa dini. Dini ndio chombo kilichoshika roho za watu. Dini ndio chombo ambacho kinaweza kikafanya watu wakawa kitu kimoja. Na ndio maana unaona wachungaji wanaumia sana, wanafadhaika sana nyoyo zao. Kwa nini taifa linakwenda huko? Taifa hili mabwana likiingia katika machafuko, Jumapili kanisani watu hawasali. Ijumaa kama leo Waislamu hatutosali msikitini, tukitaka tusitaki. Matajiri wote watakuwa ndio mwisho wa utajiri wao. Kuna watu watakimbia mapesa yao bank, kutakuwa hakuna dabi tena ya Simba na Yanga. Yaani kila mmoja atahangaika na nafsi yake, lakini wazazi wetu wako vijijini, familia wengine ziko mikoani, ziko vijijini, wanaishi kwa kilimo. Kama kwenda kulima hapati maisha. Hebu fikiri wewe kama ni bibi yako mkongwe ana miaka 90, 80, alafu vita inatokea kukimbia hawezi, anauawa kama ng'ombe ndani ya boma lake.
Mimi ndugu zangu, kwa umri nilionao, sijai kuona, sijai kushika bunduki. Sijai kuishika bunduki hivi. Na wakati mwingine kuna mahali nimewahi kukaa nikasikia majambazi wamevamia nyumba ya mtu. Na mimi na umri wangu nikaingia kwenye meza. Kusikia risasi iko mbali. Kwa amani ni kitu cha muhimu sana kwenye taifa letu. Na taifa letu Mungu ametujalia kuwa na amani. Tumekuwa na amani wakati wote. Na sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi ambao tunasikia viashiria kama alivyosema Shehe hapa. Nasikia au wa viongozi wetu kina Polepole. Polepole anaongea habari ya taifa letu, lakini hayuko hapa. Bila shaka naamini hayuko hapa. Hayuko hapa. Kwa sababu yale yote ambayo anaongea yule mtumishi, amekuwa mtumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini saizi sidhani kama saizi ndo anaipenda Tanzania kuliko alivyokuwa anaongoza. Lakini nyuma yake lazima kutakuwa na kitu. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima tuzungumzie umuhimu wa amani ya taifa letu. Na ni kuzungumzia pamoja na kuomba, lakini lazima tujitokeze. Na leo tumejitokeza hapa kwamba kila mmoja ambaye ni Mtanzania lazima aone thamani ya taifa letu. Lazima awe mkali kwa watu wanaoleta uchochezi, watu wanaongea maneno ambayo anaweza akatufarakanisha. Sio wakati wa kwanza kucomment, maana najua mimi ni mchungaji ambaye ni mzee lakini ni kijana. Kwenye mitandao utaona watu wana comment, watu wana comment kama watu wana support vitu vya kijinga, lakini sisi kama watumishi wa Mungu tunataka kuona amani ya Tanzania inaendelea. Tunataka kuona Waislamu wakiabudu Mungu, tunaona Wakristo wakiabudu Mungu, lakini tunataka kuona na wapagani nao wakiendelea na maisha, kwa sababu nao ni haki yao kuishi kwa amani.
Ama baada ya hayo kuna hili swala la Mheshimiwa Polepole anayezungumza na wengine watu wenye kada kama ya Polepole, watu ambao wanaitakidi kwamba wao wanampigania Magufuli na aliyoacha Magufuli. Mimi niwaambie, nyinyi wote hamumjui Magufuli. Hamumjui kabisa Magufuli. Magufuli namna alivyotoka na alivyopita mpaka alipofikia pale kwenye urais ilikuwa ni funzo kubwa kwa wanasiasa wajao wa nchi hii. Magufuli ni kielelezo za mapito ya kisiasa katika nchi hii. Hivi niwaulize, lau kama Magufuli angeonyesha makucha haya aliyoonyesha siku ya kwanza baada ya kuapishwa, CCM wangempa nafasi? Watanzania wangempa nafasi? Sasa mwangalieni Magufuli. Kukaa na Magufuli si kumuelewa Magufuli. Pale mmekaa mmekutanishwa kikazi.
Kumuelewa Magufuli ni namna kumwangalia Magufuli alikuwa anapitaje mpaka akafika pale alipo. Na alifika akibeba matumaini ya Watanzania kwa amani, wakijua ni mchambuzi, ni mtekelezaji wa yale anayoyaamini na wanayotaka Watanzania. Kwa hiyo leo kukaa tu unampigania Magufuli kwa fujo, kwa hivi, Magufuli humjui. Humjui kabisa, humjui. Na wewe si mwalimu mzuri wa kuangalia wanafunzi wako au wakubwa zako. Magufuli ni kielelezo kingine. Hakuna mtu aliyetegemea namna alipopita Magufuli na mpaka alipokuwa Rais Magufuli. Alimopita hakuna aliyetegemea kama angeweza kupiga nyuma geuka haraka sana. Kule jeshini kuna mwendo anasema wanakwenda alafu huwa wanaingia hivi. Wanaingia katikati, wa nyuma anakuwa mbele, wa mbele anakuwa nyuma. Ndivyo kwa Magufuli. Watu walistuka tu.
Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, mimi kama shekhe nimeguswa, ndio maana nimekuja hapa. Nimeguswa kwa sababu zamani nilikuwa kusikia wimbo mmoja, serikali ilipiga marufuku. Ule wimbo ulikuwa unasema bomoa tutajenga kesho. Kama mnakumbuka, kwa wale watu wa zamani zamani, maana vijana wa mwaka 2000 inawezekana wamesahau. Ule wimbo ulikuwa wanaimba bomoa tutajenga kesho, wanaimba hivyo. Serikali ikauzuia. Kwa sababu gani? Unafundisha watu falsafa ya kubomoa alafu tujenge. Hivi kwa umaskini huu tuliokuwa nao Tanzania, ndio kwanza tunajitafuta, tujajipata vizuri, tuvunje nchi hii tuanze upya. Mimi naona si sawa wala sio sahihi. Na ndio maana tumesimama watu tunapigania. Tuna watoto wa chekechea humu, asubuhi vinaamka saa 12 vinakwenda kusoma. Tuna watoto wa darasa la kwanza, la pili, tuna wazee, tuna wagonjwa, tuna kina mama, tuna watu leo wanategemea barabarani uende barabarani. Nimeona ukipita Kariakoo leo mpaka barabarani sehemu ya kupita ngumu. Watu wamekaa wanauza, wanatafuta riziki. Ukienda Mbagala huko mpaka barabara wanafunga barabara, wakati mwingine serikali inawaacha kwa sababu ni wananchi wangu wapate riziki. Sasa leo kama imetokea vita, mfano tuseme si Dar es Salaam, mfano hapa hatuna mashamba, tunategemea watu walime Iringa, walime Mbeya, walete mahindi na mchele hapa ndo tule. Tena tukienda dukani tunachagua mchele unanukia wa Mbeya, huu ndio mzuri, huu mchele wa Morogoro, unaona bwana. Lakini kwa sababu unasafirishwa unakuja mpaka Dar es Salaam. Hivi itokee vita leo, magari ya mahindi hayaji, magari ya mchele hayaji, mtaani hakuna anayetembea. Kweli kwa Watanzania maisha yetu tuliokuwa nayo, kweli tunaweza kutamani amani ivunjike nchi hii? Tunasema kwamba hakuna Mtanzania yeyote anayetamani. Na sisi tukiongea hivi, ndugu zangu wachungaji mlioko hapa na wengine kwenye mtandao, tutatukanwa kwamba wale wanaongea vile wana njaa, ndio maana wanaongea vile. Tuna njaa wakati tunazuia machafuko. Watu wanatutukana, yani wanatamani tupigane. Mimi leo mchungaji ananiambia salamu aleikum, anisalimia, tunasalimiana hapa kwa mahaba. Na pengine hatujawahi kuonana, lakini tumekutana leo ni marafiki. Sasa hivi kweli itokee vita leo Waislamu na Wakristo, nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana labda mtu wa Mbezi na mtu wa Mbagala wasiive, kila mtu anakaa sehemu yake, huwezi kutembea. Sasa ndugu zangu, kwa mazingira haya ndugu zangu, mimi nasikitika sana. Na labda nitoe mfano mmoja nimalize kwa sababu ya muda. Sudani ilikuwa nchi yenye amani sana wakati wa utawala Omar al-Bashir. Ilikuwa nchi ya amani kama unavyoona Tanzania. Sudani ilikuwa ikifika katika ile nchi ya Sudani, hata kama una njaa, ufika dukani kwa mtu atakuletea cha kwanza chakula. Lakini wameenda, yule rais wa kwanza Omar al-Bashir kaonekana hafai. Wazungu wakaleta uchochezi wao pale, huyu bwana ni mtu mbaya nini, akaondolewa madarakani na jeshi. Jeshi kaanza kutawala. Jeshi lilivyoanza kutawala, wanajeshi wenyewe wakawa hawaelewani. Kuna jeshi la serikali na wale wanaitwa RSF, kikosi maalum hicho ambacho kazi yake ilikuwa ni kutoa usaidizi kama jeshi limeshindwa. Wakagawanyika, jenerali huyu na jenerali huyu hawaelewani. Sasa hivi wanapigana. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, wanasema mpaka kufikia hivi sasa watu 100,000 wamekufa. Katika mji wa Darfur wanawake wanabakwa, hali mbaya. Na kama mnakumbuka mwaka jana, kama sio mwaka juzi, chuo kikuu cha Sudani kilifungwa. Ile Khartoum University ilifungwa, na wale wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa sayansi waliletwa hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam kuja kumalizia masomo hapa, kama mnakumbuka, na hawajarudi kwao, na pengine mpaka sasa hivi wako hapa. Na baada ya kufika hapa wanasema tunatamani hata tusiondoke katika nchi hii, lakini wanatamani nchi yao, lakini huwezi kwenda.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.